Naam, mtazamaji wa EastAfricaTV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Mtoto Nasra Mohamed ambaye alilazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam nchini Tanzania akitokea mkoani Morogoro ambako anadaiwa kufanyiwa vitendo vya ukatili na mama yake mkubwa kwa kumweka ndani ya boksi tangu akiwa na umri wa miezi 3 hadi kufikia miaka 4, amefariki dunia alfajiri ya leo. Akizungumzia kifo cha mtoto Nasra Mohamed, afisa uhusiano wa hospitali ya taifa ya Muhimbili Bwana Aminiel Eligaisha amesema mtoto Nasra amefariki dunia licha ya jitihada kubwa za madaktari walizozionyesha katika kumtibu kwa lengo la kuokoa maisha yake.
Tulimpokea mtoto Nasra tarehe 26 saa 3 usiku akitokea Morogoro, na kwa kweli toka tulivyompokea marehemu Nasra tulianza kumhudumia mara moja, na tumekuwa naye toka hiyo tarehe 26 tukimpa huduma, tukifanya vipimo mbalimbali na matibabu mbalimbali yakiwa yakifanyika. Na usiku wa kuamkia usiku wa jana tarehe 31 saa 2 hali yake ilibadilika, na kwa kweli wakaitwa madaktari kwa ajili ya kuona jinsi gani wataweza kuokoa maisha yake. Kwa hiyo madaktari kwa kweli wamepambana, wamejitahidi sana kuhakikisha kwamba wanaokoa maisha yake, lakini ilipofika saa 7:30 usiku wa kuamkia leo Nasra alikata roho.
Tuendelee na Kurasa. Utafiti wa shirika lisilo la kiserikali la Sikika nchini Tanzania unaonyesha kwamba zaidi ya vituo 5,000 vinavyotoa huduma ya afya kwa umma hapa nchini havina dawa muhimu na hivyo husababisha wananchi wanaofika katika vituo hivyo kukosa dawa hizo. Mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Bwana Irinei Kiria amesema katika vituo hivyo walivyovifanyia utafiti wamegundua hali ya upatikanaji wa dawa muhimu ni mbaya, na hivyo wamewaomba wabunge kuishauri serikali kuongeza bajeti ya Wizara ya Afya ili kutatua tatizo hilo, wakati huu ambapo bajeti ya Wizara ya Afya inatarajiwa kuwasilishwa bungeni mapema wiki ijayo.
Ombi letu ni kwa wabunge. Tunaelewa kwamba bajeti ya afya itawasilishwa wiki ijayo bungeni, na kwa kuwa wabunge wamekuwa mstari wa mbele kulalamikia uhaba wa upatikanaji wa dawa muhimu katika vituo vya kutolea huduma, na kwa kuwa wamekuwa kila mwaka wakiomba serikali kuongeza bajeti, tunawaomba sasa wabunge wajitahidi kuishawishi serikali na hasa Wizara ya Fedha kuongeza bajeti ya dawa muhimu kutoka ambayo imepangwa kwa mwaka 2014-15 bilioni 45 hadi kufikia bilioni 250 ambayo ndio makadirio ya Wizara ya Afya. Wizara ya Afya imekadiria kwamba ikipata bilioni 250 angalau itaweza kupunguza tatizo la uhaba wa dawa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania wanaotumia barabara ya Indira Gandhi na Zanaki wameiomba serikali kuchukua hatua za haraka za kuondoa taka zilizorundikana katika makutano ya barabara hizo. Wamesema iwapo taka hizo zitaendelea kuwepo zitahatarisha usalama wa afya zao kutokana na baadhi yao kufanya biashara zao karibu na eneo hilo na hivyo kuvuta harufu ya hewa chafu inayotokana na kuoza kwa taka hizo.
Taka inatakiwa izolewe kila siku, sasa inakaa wiki haijazolewa. Si unaona fusi lililokuwepo limejaa mpaka hata watu wananii wa posta na simu pia wanalalamika kuhusu tendo kama hili.
Council ndio wanaowajibika hizi kazi. Kama wametoa kwa mkandarasi, je, wanamsimamia? Kama hawamsimamii, ni matatizo ya council, hawasimamii, wamempa mtu tenda lakini hawasimamii. Je, huyu mtu anafanya kazi ipasavyo?
Hali ya uchafu inanikera sana, kwa sababu hata abiria wakija, kwanza wanaanza kuangalia pipa la taka, alafu wananiuliza, bwana, kwa nini wewe hapa? Kabla jiji yenyewe sijui wanaofanya kazi gani. Kwa hivyo inatakiwa usafi kila wakati ufanyike usafi. Hata watu abiria tunaochukua vipi wanatulaumu kwa uchafu unaosikili hapa jiji.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Prudence Gerald Moshi.
Jitihada za kudhibiti
Endelea kutazama vipindi bomba na makini hapa EastAfricaTV.
Kurasa.